Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inapenda kufahamisha umma kwamba tayari imeanza kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa Jumanne jana tarehe 15 mwaka 2019 wakati wa mkutano wa hadhara wa wananchi wa wilaya ya Ruangwa mjini mkoani Lindi. Kupitia hadhira hiyo, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliagiza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa pamoja na Mheshimiwa Hussein Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo, kuhakikisha kuwa vyama 10 vya msingi vya ushirika, yani AMCOS, vinavyodaiwa na wakulima vinawalipa wakulima husika kabla ya msimu wa korosho kuanza, vinginevyo wahusika wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Baada ya viongozi tajwa hapa juu kukamatwa na kuhojiwa na TAKUKURU, wamewasilisha TAKUKURU fedha yote wanayodaiwa na wakulima wa ufuta ili wakulima hao walipwe fedha zao. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo hawa watu viongozi wa hizi AMCOS walivyokuwa hawako tayari kulipa hizi fedha mpaka washurutishwe. Tunaambiwa tutii sheria bila shuruti, lakini viongozi hawa hawawezi kulipa madeni mpaka washurutishwe, na sisi tutawashurutisha wengine wote mpaka walipe hizi fedha. AMCOS nyingine inaitwa Mchinga AMCOS. Chama hiki kinadaiwa kiasi cha shilingi 3,604,500. Wakulima hawajalipwa fedha hii, na viongozi wa AMCOS hii ambao tunao mikononi mwetu sasa hivi ni Bwana Musa Salibani Maringa ambaye ni mwenyekiti, Jafari Saidi Lukwena makamu mwenyekiti, Patrick Magnus Martin ni katibu, Abdallah Suleiman Maringa mjumbe wa bodi na Hassan Masudi Mtereko karani. Wote hawa tumeshawakamata.